For that we have thanked God
Kwa kutupa neema
for giving us grace
ya kusimama kusema kwa lile ambalo Bwana anataka aseme nasi.
to stand and speak to what God wants us to say today.
Nimeguswa na maneno ya Pacifique.
Have been touched by the word of a Pacific.
Mnapishana na mtu,
You'll be going through with each other.
mnakula naye.
You eat with them.
Pacifique ni mtu tunachangia naye mara nyingi,
Pacific is someone we share food sometimes.
iwe nyumbani iwe kwake,
Could be at his house, at my house.
lakini binafsi ninakaa na mtu sijui yeye anapitia yapi.
But personally, I'm sitting with someone, but I don't know what they're going through.
Nakumbuka siku moja kijana Modeste
I remember one day, Modeste,
alisimama kutushuhudia,
he stand and testify.
akasema mambo ambayo alikuwa anapitia, japokuwa hakuwahi kukosa kukwaya,
Even though this person wasn't missing on a choir,
akipangwa kwenye huduma hakosi,
even they give them a service, they don't stop.
lakini siku aliposhuhudia
But the day that they stand to testify,
nilisikia kama machozi yananitoka.
I feel like the tear coming down.
Kama mwanadamu
As a human being,
nikaona kwamba mambo mtoto anapitia ni makubwa kuliko umri wake.
I was seeing the kid was going through a lot, even the age was too young for him.
Lakini kitu nitakwambia,
But what I want to tell you,
wangapi wanamjua Pastor Marcelo hapa?
who knows our Pastor Marcelo here?
Ni mtumishi wa Mungu mzuri sana.
He's a really good man of God.
Ninabarikiwa na mafundisho yake sana.
I've been blessed with his message.
Nitasema hiki kitu kwa sababu ni yeye mwenyewe amesema kwa kinywa chake,
I'll say this thing because it's the only himself, Pastor Marcelo, speak this.
na wala haiko kitu ambacho kinachofurahisha,
It's not something that is blessing people.
lakini ni jambo la maumivu.
It's a painful thing.
Huyu mtumishi wa Mungu
This servant of the Lord,
iko na, anasema kwenye Facebook yuko na wa followers milioni 2.
he says on Facebook he has 2 million followers.
Kwenye YouTube iko na milioni kama na laki 8 hivyo, sikumbuki.
On YouTube, he has like a 1,000 and 1 million something subscribers.
Ni mtu anaalikwa kwenye nchi mbalimbali,
He been invited so many places.
na kwa kweli amekuwa baraka kwa watu wengi.
He has been a blessing to so many.
Hata na mimi ni baraka kwangu.
Even myself has been a blessing to me.
Miezi iliyopita alikutana na upepo ambayo uko juu ya uwezo wake.
Past month, he have reached to the tribulation that was above him.
Alipoteza mama mke wake.
He lost his wife.
Na hiki ndicho yuko anasema mbele ya kanisa.
This is something he's been saying in front of the church.
Anasema ya kwamba
He says this.
kuna mambo nilikuwa siyajui, nimeyajua.
There's some stuff that I did not know, now I know them.
Pamoja na kwamba anaalikwa dunia nzima, pamoja yuko na wa followers milioni 2.
Even though I've been inviting so many places, even though you have so many followers,
Sijui uko na wangapi, mimi niko na wangapi.
I don't know how many do you have and how many I have.
Amejenga kanisa ya milioni ya dola,
He have built a church for a millions of dollars.
lakini
But
anasema nilikuwa nikiongea
he says, I was speaking,
sitafakari uchungu wenye mwingine iko nao.
I wasn't thinking the pain that another person have.
Anasema kanisa mnisamee.
The church, forgive me.
Alikuwa amepanda followers milioni 2,
He was on 2 million followers.
lakini kuna kitu alijifunza.
There's something that he has learned from it.
Akasema kumbe ndio gisi vinakuwaka,
That's the way it is.
kumbe ndivyo vinakuwaka hivi.
That's the way it is.
Anasema mnisamee,
Says, please forgive me.
nilikuwa sijui.
I did not know.
Alijenga kanisa ya milioni, vinaendeka mzuri,
He built a church of millions. The church gone well.
followers milioni 2
The followers, 2 millions.
kwenye Facebook na ku YouTube ingine milioni na kitu,
And on Facebook and on YouTube, millions and something.
lakini kuna kitu amejifunza.
But there's something that he have learned.
Ndiyo maana kama Mkristo, Mungu atupatie hekima
As a Christian, God needs to get, we need a wisdom
tunapokuwa tukiongea na watu.
when we're speaking with others.
Mungu atupe maneno ambayo yanaweza kugusana na situation mtu aliyo nayo,
We need God to give us a word, the word that can touch someone's situation.
ikamutia moyo kuliko kumkandamiza.
And those words can encourage this person instead of decreasing them.
Maana wakati mwingine
But sometimes
mnaweza muona mtu anavala koti ya milioni,
you can see someone dressing a million of suits, but you don't know what this person is going through.
lakini usijue anayoyapitia. Tulipokuwa wadogo,
When we were young,
tulikuwa na kaka yetu alikuwa mkubwa kwetu,
I had my big brother who was older than us.
alikuwa anauzisha biashara ndogo ndogo.
He was a little bit of a business.
Sisi na sisi tunachuuza kama makaranga mu vacances.
And also we were selling nut like in a vacation time.
Kwa hiyo ukitafuta chenchi, tulikuwa tunaenda kwake kuomba chenchi.
When you're looking for a change, we were going to our big brother to ask him for a change because he had a little bit of a business that was in advance.
Maana yeye alikuwa na biashara ya yulu kidogo yetu. Alikuwa anaitwa Kibi.
He was calling Kib.
Tulimjua kwa jina Kibi Kibi.
We knew him by Kibi Kibi.
Lakini hii ilikuwa kifupi cha jina lake.
This was just the abbreviation of his name.
Jina lake lote anaitwa Kibi Nakanwa.
The whole entire name was Kibi Nakanwa.
Mama George, na tuambie hii. Maana yake nini?
Mama, what is the meaning of Kibi Nakanwa?
Kitu kibaya ni kinywa.
Sema kwa sauti.
Kitu kibaya ni kinywa.
Alikuwa anaitwa Kibi Nakanwa. Na washukuru Warundi, ni jina la profesi kabisa.
Hey, he was calling Kibi Nakanwa. I think it's the prophecy name.
Ndugu yangu, mwambie jirani yako Ikibi Nakanwa.
My beloved, tell your neighbor, Kibi Nakanwa.
Sababu
Because
unaweza kuwa huku unaendelea vizuri,
you can be going too well.
ukazania kwamba anayepitia magumu kuna soko alienda kurangua hayo magumu,
You think that the one is going through trouble. There is a market that they collect that trouble.
ukazani kwamba wewe inatosha.
You think that it's enough for you.
Lakini ninachotaka nikwambie, Mungu hana sekretari.
But what I want to tell you, God, he doesn't have a secretary.
Mungu hana sekretari.
God, he doesn't have a secretary.
Mungu hana upendeleo.
God,
Hata ujazwe mafuta ya aina gani,
you can be filled with the Holy Spirit, but one day you will go through the trouble.
siku moja utapita kwenye miba, utake usitake.
Like it or not.
Ndiyo maana kama Wakristo tukikutana na Modeste,
That's why as a Christian, when I reach Modeste,
ninaona
I see
Elia iko kwenye mambo mazito,
Elijah was going through a lot.
bila hata kumwambia, tunaungana na Modeste kwenye kundi, tunajenga kundi la kumwombea Elia.
Without even telling him, we have touching with Modeste. We have to build a group that to pray for Elijah.
Tusiwe na kundi la kupeana habari ya kicheko.
Let us not have a group for giving the news of laughter.
Umesikia?
You have heard.
Kwa sababu kwa Mungu leo ni zamu yangu, kesho ni ya kwako.
Because to God is my turn, what is your turn?
Kibi na kanwa.
Kibi Nakanwa.
Na wakati watakukumbusha vyenye ulisema wakati wangu,
And one they're going to remind what you said on my turn, you will be so angry.
unakuwa mkali. Kwa hiyo kwa kuevite hiyo,
To avoid that, please reserve your mouth.
tunza ulimi wako. Ikibi na kanwa.
Kibi Nakanwa.
Ukiokoka mikono,
If you have been served your hands, if you have been served legs, if you have been served the eyes, if you have not served your mouth,
ukiokoka miguu, ukiokoka macho, kama hujaokoka ulimi, utamsaidia shetani watu wa kwenda Jehanamu.
you're going to help the devil, the people that's going to go with him in a hell.
Utafanya kazi ya Mungu, utafanya kazi ya shetani
You will do devil's work
kwa jina la Yesu.
in the name of Christ.
Na Niwaandae tu.
Let me just prepare you.
Kama adui ya kumwogopa mwenye iko na followers milioni 2,
If the devil did not afraid someone of 2 million followers,
mwenye amejenga jengo la milioni ya dola,
that someone who have built a church of million dollars,
mimi kulipa rente ingali inanisumbua,
me to pay rent is still a trouble.
shetani ataniogopaje?
What could devil afraid of me?
Kila mtu, kama uko chini ya jua, kila mtu, kila mtu, kila mtu, okoka, huwa unalala mbinguni usiku, asubuhi unakuya duniani.
Everybody, if you are still living on the earth, everybody, everyone, everyone, be saved and sleep in heaven, tomorrow come on earth.
Utapita tu, utakutana na magumu, lakini kitakacho kukusaidia kiwi na kanwa.
You will travel through. You will find some tribulations. But what can help you, it can
Uwe umechunga ulimi wako wakati unaona mwenzako anapita.
reserve your mouth. When you see a person, they are going through.
Pastor Marcelo anasema kumbe njoo hivi vinakuwaga, kumbe ndo hivi.
Pastor Marcelo says, this is how it is. This is how it is.
Maana nilipita mkipindi nikasahau followers milioni 2.
Because I went through a tribulation, I forgot all my followers, 2 million followers.
Nimepita mkipindi nikasahau kwamba mialiko ya dunia nzima inanielekea.
I went through a lot. I forgot that the invitation of the whole entire world was seeing me.
Niwashauri,
Let me advise you.
undeni kundi la kuombea watu wanapopita kwenye magumu.
Please build a group that is going to pray for the people who are going through tribulation.
Tusipeane habari.
Please don't give news to each other.
Ulisikia
You heard.
mwenzako akikwambia, unasema no, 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 haiendi vizuri, mimi najua hivi.
If someone told you, so it doesn't go too well, I know way better than you know.
Wewe unayanyoosha vizuri, unaweka na wanja, unaweka na nini
You try to pull way better. And then you pull the makeup and all of that,
hivi vipendeze.
so that way it can look good.
Haujui kesho yako
You don't know your tomorrow.
ikiwi na kanwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Leo nitaongea
Today I want to speak
kama Mungu atakavyonisaidia na kuniwezesha
the way God is going to guide me and then help me
kukutia moyo.
to encourage you.
Biblia hii
This Bible,
kuna vitabu vina karatasi zaidi ya hii Biblia.
there's a book that has more pages than this Bible.
Kuna vitabu viko na volume kubwa.
There are books that have a big volume,
Lakini Biblia
but this Bible,
ina vitabu 66
it has a 66 books,
ambayo imegawanyika katika Agano la Kale na Jipya.
which has been divided a whole Testament and a New Testament.
Iko na sura
It has verses, chapters,
1189. 189.
1,189. Thank you, Daddy.
So wale wanya Ndulu, iko wapi Ndulu? Alishaenda. So kule wakitafuta translator kule kunani ya kukampania Tanita.
If you're looking at an interpreter there, Lutheran is going to call me.
Iko na sura 1189.
He has a chapters 1,189.
Na iko na verse
And also it has verses
31,000
31,
na 103.
113, 103.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Na mambo makuu ndani ya Biblia
The big things in the Bible,
hutufunulia kupitia Biblia yeye Mungu ni nani.
it reveals us like, who is God?
Ukienda kusoma kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, sitasoma maverse.
If you look in the book of John 1:4,
Hatutasoma kule juu nikomboe muda.
we won't read so that way I can go by time.
Jambo la pili, Ndani ya Biblia Mungu hutufunulia mapenzi yake kwa watu wake.
Second thing, Inside of the Bible, God reveals has is willing to his people.
Amen.
Amen.
Jambo la tatu,
Third thing,
Mungu hutufunulia kazi ya upatanisho wake, upatanisho wa mwanadamu na yeye Mungu.
God revealed the his relationship between a human being and himself, God.
Na jambo lingine la nne, Mungu hutufunulia
And another thing, fourth thing, God also revealed
jinsi ya kuishi kwa kumpendeza yeye.
how to live by pleasing him.
Na jambo la tano,
And then fifth,
Mungu hutufunulia njia ya kutusaidia wakati wa shida.
God revealed himself the way to help us in a time of trouble.
Haya yote ninayosema yako na maverse, lakini muda wetu ni mdogo.
Everything that I've been speaking, it's actually have verses.
Na Mungu hutufunulia kwa jambo la sita,
And in six, God revealed himself
hutufunulia ushindi wa mwisho wa utawala wake.
the end of a victory of him, of his reign.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Mafundisho yangu leo
My teaching today,
itaendana na ushuhuda niliyosikia.
it's going to go along with the testimony that I heard.
Nitaanza na kitabu cha Danieli.
I'll start with the book of Daniel.
Danieli sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 23.
Daniel 2:22 to 23.
Alafu utaruka uende 27 na 28.
And so you're going to jump to 27 and 28.
Tutasoma lugha moja.
Only one language.
Nione kama nitafika.
So that way I can see if I will be able to reach.
Karibu sana.
Welcome.
Danieli sura ya 2 mstari wa 22 na 23. Kisha ile ile 2 utasoma mstari wa 27 na 28. Karibu sana.
Nasoma Danieli sura ya 2 mstari wa 22 na 23, inasema, yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Him revealed this,
huyajua yaliyo gizani,
Mungu huyajua yaliyo gizani
also knew the darkness thing.
na nuru hukaa kwake.
na nuru hukaa kwake.
And the light sit on him.
Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako.
Amen.
Maana, amen.
Amen. Ruka wende 27.
28,
27 inasema, Danieli akajibu mbele ya mfalme
27.
Danieli akajibu mbele ya mfalme
Daniel responded to the king.
akasema,
akasema,
He says,
ile siri aliyoiuliza mfalme,
ile siri ambayo mfalme aliyoiuliza,
that secret that the king was asking for,
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wala wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
those with the wisdom, they cannot be able.
wala wachawi,
wala wachawi,
Even a witch,
wala waganga,
wala waganga,
even a witchcraft
wala wanajimu,
wala wanajimu,
or magician,
lakini yuko Mungu mbinguni
lakini yuko Mungu mbinguni,
but there is God in heaven,
afunuaye siri,
yeye afunuaye siri.
the one who revealed the secret.
naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Ndoto ama maono Nebukadneza aliyoyaona
The vision that Nebuchadnezzar received,
yalitokana na Mungu.
it was coming from God.
Maono ama ndoto yalitokana na Mungu, lakini hakuyaelewa.
The vision or the dream, it was coming from God. But he did not understand.
Na alipokuwa hayaelewi,
When he wasn't able to understand,
akaita wachawi.
he called the witch.
Akaita wachawi aseme wamtafsirie
He called the witch so they can give him that interpretation, the secret of this dream.
siri ya hii ndoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Praise the name of the Lord.
Aseme akaita wanajimu, akaita wenye akili wajaribu.
And he called the magician, and he called the wisdom people so they can try.
Maandiko yanasema wote wakainua mikono
The Bible says everybody raise up their hands.
wakamwambia mfalme,
They tell the king, us, we have heard the dream.
sisi ndoto tumesikia, lakini hii ndoto ina siri.
This dream, it have a secret.
Ingelikuwa hii ndoto inatokana na miungu yetu, tungelijua tafsiri yake, lakini kwa sababu kwenye ulimwengu wetu, kwenye sisteme yetu, hii ndoto haionekani,
If this dream could be, it could be along with our witchcraft. We could be able to give you the interpretation. But because in the spiritual darkness, our system, Is not being able to see. We not understand it.
hatuelewi. Tafuta.
Look.
Wakamuita Daniel.
They called Daniel.
Walichomuitia Daniel sio juu ya sura ya Daniel,
The reason why they called Daniel, it's not because of the face of Daniel, but he heard Daniel, he had his relation.
lakini alisikia Daniel yuko na relation na Mungu aliye tofauti na Mungu wa wachawi.
He has a relation with the God who is comparable from a witchcraft. It's not compared from a witchcraft.
Ndipo mfalme akamwambia Danieli yaliyomtokea.
That's one king. He told Daniel what he has been come to him.
Danieli akamwambia, aseme mfalme, haya uliyoyaona ni siri ya Mungu aliye hai, hayawezi kutafsiriwa na wachawi, maana yametoka kwa Mungu aliye hai, na huyo huyo ndiye ana uwezo wa kuyatafsiri, maana fumbo ya Mungu haiwezi kufumbuliwa na wachawi.
And Daniel explained to him, said the king, the thing that you have seen, this is the secret of the living God. Cannot be interpreted by witchcraft. This stuff has come from the heaven. And at the head, it's only him who has the capacity to interpret. Because the secret of God is not going to be revealed by witchcraft.
Huyo huyo, huyo huyo, huyo huyo ndiye ambaye.
It's only himself. Only himself. Only himself. One.
Amen, amen.
Ndiyo sababu nikwambie hivi,
That's the reason I wanted to tell you.
watu wanaenda kuhubiri kwenye maprison, watu wanaenda kuhubiri mahospitalini, watu wanaenda kuhubiri barabarani.
People are going to preach in a prison. People are going to preach in a hospital. People are going to preach in a street where you are going to find the people are broken hearts.
Kule unaenda kukutana na watu waliokata tamaa, wanakata tamaa, wengine wanajinyonga, wengine wamekata tamaa, wanajidunga mashindano
They're already broken hearts. The people themselves, they start killing. People already break themselves. They already started using drugs so they can give themselves drugs because they don't understand their life.
ya kujidroge, maana hawaelewi maisha yao. Anasema mimi ni wakufa hivi, lakini tunapokwenda hospitalini, tunapokwenda, Yesu akasema, asemi ninao kondoo wengine ambao hawako hapa, nenda mkawaambie habari njema ya kwamba nina mpango nao.
They say, I'm just the only person that's going to die. But when we are going to the hospital, when we are going, Jesus says, I have some other shepherds that are not here. Tell them the good news that I have a plan with them, for them.
Tunaenda huko, tunawaambia habari za Yesu.
We are going there. We are telling them the news of Christ.
Wito ni kuwaambia hivi, sikiliza ndugu yangu, haya
The reason we have to tell them, listen, my beloved, the life that you're living, this life, it's only temporary.
maisha ni temporary. Hii ni temporary.
This is just a temporary.
Lakini kuko mwanaume yuko na mpango na wewe.
But there is one, he has a plan for you.
Maana Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita.
Because the Bible says, even that person can be in Christ, they have become a new thing. The past has been past.
Ukiwa mtu wa Mungu, ukija ndani ya Yesu, ukija ndani ya Yesu, ukija ndani ya Yesu, sikiliza, siku hizi
If you are God, you are servant of God, and you are in Christ, and you are in Christ, and then you come to Christ, let me tell you, these days,
tukitaka kwenda ku Walgreens, tutaingia ku Google ituambie Walgreens gani iko wazi, Walmart gani iko wazi.
if you want to go to Walgreens, we want to go to the Google. The Google can tell us which Walgreens is open, which Walmart is open.
Ninaona watoto wangu muda wengine wakitaka kupiga wanaenda ku Google, vitu vyote viko mu system.
I see my kid, sometime when they want to cook, they will go to the Google and everything in a system.
Unaweza kuweka vyote mu system, lakini mtu aliye ndani ya Yesu maisha yake haiko ndani ya Google.
You can put everything in a system, but the one is in Christ. His life is not in Google.
Google ya maisha yake ni Roho Mtakatifu, maana yeye amepewa kufumbua fumbo za Mungu.
Google is not his life. It's the Holy Spirit, because the one has been given to reveal all the secret of God.
Mkristo
A Christian,
aliye ndani ya Yesu amempa Yesu maisha yake.
the one who's inside of Christ, that has give Christ their life.
Maisha yake haiko mu Google.
His life is not in a Google.
Maisha yake haiko ndani ya system.
Their life is not in a system.
Haiko ndani ya system ya dunia.
It's not in the system of the world.
Ndiyo maana unaweza kufika hospitalini wakapima, wakaangalia, wakaona vitu ndani ya damu, wanaingia mu system, wanasema mwenye hivi virusi anakuwaga hivi, matokeo yake ni haya.
That's why you can go to the hospital. They can test and examine, and they see everything in the blood, and they go in the system. They said this virus, the kind of virus, you have to live this type of way.
Lakini kama umo ndani ya Yesu, wewe uko ndani ya ile system.
But if you are in a Christ, you are not in the system.
Ndiyo sababu
See, you say, what kind of person are you?
Atasema wewe ni mtu wa aina gani? Utasema ya kwamba maisha yangu haiko ndani ya Google.
You say that my life is not in the Google.
Amen.
Google ya maisha yangu
The Google of my life,
Amen.
ni Roho Mtakatifu.
it's the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Kuna kijana mmoja pale Burundi,
There's one young man in Burundi.
jina yake nanipita kidogo,
His name has run away from me.
anatoa témoignage.
He was given a testimony.
Baba yake alikufa, mama yake alikufa angali na miaka 8,
His father passed away. His mother passed away when he was 8 years old.
akakata tamaa.
He was disappointed.
Anasema nikawa maibobo, maibobo tunasema ba homeless, si vile?
Yes, I was a homeless.
Nikawa homeless, maisha yangu ikakua, ninakamata nguo ninaenda ku gas station,
I was a homeless. He was a homeless. My life was when I touch it clothes and I'll go to the gas station.
nina pale kwenye gari ikiondoka
When the car will go,
na pompe ile tuyau,
I will push the pump, and then I'll make the clothes wet, and I'll start grabbing because dad has passed away, mama has passed away.
ninarowanisha ile nguo, naanza kuvuta, maana baba amekufa, mama amekufa. Naona watoto wa wengine wenye kuwa na wazazi wako wanakula, wazazi wao wanakuya kumasomo, wanawaletea makendi.
I see other kids, they have parents, they are eating. And I see their parents coming to school. They're bringing candy for them.
Mimi ninaangalia nani wangu mimi, nani wangu mimi?
I was just looking, who's going to help me? Who's going to help me?
Akaanza kuvuta, akaanza kuvuta, akaanza kuvuta.
They start doing drugs. Start doing drugs. Start doing drugs.
Oh! Haleluya! Sema nikaanza kuvuta, nikaona imefika mwisho, sina kingine cha kufanya.
I start taking drugs. And I was going to the end. I did not have any other thing to do.
Kwa kufupisha maneno, akapata dada yake anatoka mkambi,
To be brief. He found one of the sister coming in a refuge camp.
mwisho akambeba mkambi Tanzania.
The sister took him in a refuge camp.
Kufumba na kufumbua, ule kijana akaenda Australia.
Just like that. That young man, he went to Australia.
Sasa hivi wende ku YouTube, mavila yenye kwa anajenga Burundi,
Today, go to YouTube. The village, the houses that is building in Burundi.
manyumba yenye kwa anajenga Burundi.
The houses that is building in Burundi.
Tangu nilitumika na wa entrepreneur,
Since I was working with the entrepreneur, since I started seeing the builder,
tangu niliona wajengaji, huyu kijana iko na miaka nadhani 31,
I think he's only 31 years old.
kutoka
To move
kuvuta droge ya essence, iko anasema budget, akisema mabilioni ya
from the drug of gasoline, he was saying the budget. When he's talking about the billions,
unaona anaongea kama vile sio kitu.
he's speaking just as normal. It's nothing.
Kumbe baba na mama walimzaa, wazazi walimzaa, waliona walizaa mtoto mwanaume, lakini pamoja na hayo, plani Mungu aliyokuwa nayo ni kubwa kuliko maono ya wazazi wake.
But the parents who give birth on him, the parents who give birth on him, they think that they have given a birth to a man. But because of that, the plan that God has for him, it was bigger than parents' plan.
Ndiyo maana kijana wangu uko hapa, ndiyo maana uko hapa.
That's why my youth that you're here, the person that you are here, it doesn't matter what you are going through.
Haijalishi umepita wapi, haijalishi umepata esheke mara ngapi, haijalishi umeharibikiwa mara ngapi, lakini ninakuja kukwambia maisha yako ni siri, hakuna wa kuifumbua.
It doesn't matter how many times you have tried. It doesn't matter how many times you try. But I'm coming to tell you, your life is a secret. There's not anyone who's going to reveal.
Mtafute yeye.
Look for God.
Maana ndoto hii ilitokana na Mungu.
This dream, it was depending on God.
Sasa wewe ukitokana na Mungu,
If you are depending on God,
wa kutafsiri maisha yako ni Mungu mwenyewe,
the one who's going to interpret your life is God.
Amen.
sio baba yako, sio mama yako.
It's not your father. It's not your mother.
Yuko Mungu, yuko Mungu.
That is God. That is God.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yuko Mungu, yuko Mungu.
That is God. That is God.
Yule kijana wa Burundi, naamini waliomuona yuko anakunywa.
This young man from Burundi, I'm pretty sure the one who saw him, that people did not even want him to get close to the house.
Kuna watu walikuwa wapendi asogelee nyumba yake wala gari yake, walikuwa wanampiga.
They said that they was kicking him.
Hiki kirara, hiki gifa mutima,
The sleeper, the one has broken heart. They describe him the way they want.
Lakini leo ninaamini waliomfukuza leo anawaangaje.
But today, I'm pretty sure the one was chasing him today is hiring them.
Amen. Amen. Amen.
Kama hawaangaje, anaangaje watoto wao.
If he doesn't hire them, he's hiring their kid.
Amen. Amen.
Ikiwi na kanwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise The name of the
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nakuja kukutia moyo.
I'm coming to encourage you.
Nakuja kukutia moyo.
Coming to encourage you.
Nakuja kukutia moyo.
I'm coming to encourage you.
Njoo kwa Yesu.
Come to Christ.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Biblia haisemi mtu anayekuja ndani ya kanisa.
The Bible doesn't say the one is coming to church.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu.
The Bible says the one is inside of Christ.
Amen. Amen.
Unaweza kuja ndani ya kanisa ukafurahisha watumishi.
You can come in church. You are pleasing servant of the Lord.
Wakimuuliza mtumishi, una waumini wangapi?
If they're asking the servant of God, how many people are preaching to?
Anasema niko na 3,000.
I have a 3,000.
Anakuweka na wewe.
And they included you inside.
Ninachokitaka, nachokitaka, Bwana wa mabwana akikuangalia aseme kama alivyosema kwa Ayubu.
But what I want, the Lord of the Lord, when he look at you, he says how they way he said to Job.
Anamwambia Ayubu, umemuona mtumishi wangu.
He says, Job, you see my servants.
Kabla ya kuwa muumini wa Pastor Polydor,
But instead of coming up the church full of Pastor Polydor,
huwe kwanza na ushirika wa Bwana.
please have the relationship with God.
Amen, amen.
Hapo ndipo ambako Bwana atatafsiri ndoto ya maisha yako.
That's where God will interpret the dream of your life.
Haleluya.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sijui nani mwana anaweza kumjua ule kijana kwa jina, watu waende wati.
Fabrice.
Anaitwa Waende waangalie manyumba.
Fabrice.
When God looked the houses.
Papa Vena ulivisite maanani yake. Sikiliza.
Listen.
Ule kijana hivi kuonana na rais,
The young man to see the president,
kutoka kuwa kirara, kutoka kuwa homeless,
move from the sleeper, from being homeless.
Ngoja niwaambie hiki kitu.
Let me tell you something.
Rais wa Burundi, njoo iko anamuitisha.
The president of Burundi, that's the one is calling him.
Inamaanisha rais njoo iko na lazima ya huyu kijana aseme juu ya kuleta maendeleo ndani yako.
That means the president is in need of this young man because of bringing in a country.
Ndani yako kuna vitu vinajificha.
Inside of you, there's stuff that is hiding.
Usisikilize ya leo.
Don't listen to
Amen.
Wanaoongea leo, kesho watakuwa na lazima yako.
the one is speaking today.
Amen.
Tomorrow they will need you.
Kama sio wao, ni watoto wao
If it's not them, the kids
Amen.
watakuwa na lazima yako.
they will need you.
Amen, amen, amen.
Adui atakukatisha tamaa.
The enemy can discourage you.
Na kuna wenyewe wako na karama ya kumsaidia shetani kukukatisha tamaa.
And also there are people who have a gift to help the devil to discourage you.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Mimi mwenyewe niko nakwambia neno hapa.
Myself that I'm telling you the word.
Sikukuwa hivi.
I wasn't like this.
Nilipita mumambo.
I went through a lot.
Ndio maana namshukuru Mungu.
That's why I thank God.
Wakati mwingine Mungu atakupitisha mumambo sio juu yako, ni kwa ajili utasaidia wengine.
Sometimes God, it's making you to go through a lot because you're going to help others.
Amen, amen.
Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi nitakubariki upate kuwa baraka.
God is telling Abraham, I bless you so you can be blessed to others.
Nimekuja kugundua niliyoyapitia yote sio juu yangu mimi peke.
I have revealed everything that I went through. It's not only by myself.
Nikutane na Modeste atakayekuwa amekata tamaa, nimwambie maisha
So that I can meet Modeste. Hallelujah. So that I can tell
Amen.
yako ni fumbo, hakuna wa kuifumbua.
your life, it's a secret. There's not anyone who's going to
Hata mimi
Amen.
reveal.
siwezi.
Even myself, I can't.
Mtafute Bwana
Amen.
Look, God can
atafumbua.
Amen, amen.
reveal that. Hallelujah.
Amen, amen.
Sikuwa najua kama nitahubiri siku moja.
I did not know that one day I'll be able to preach.
Mtu angeniambia utaenda Marekani, hata ungekuwa uko unatabiri ningefungua macho nasema we, kwa myomba yangu gani?
If someone can tell me you go to America, if you can prophesy, I'll open my heart and say, yo, which my uncle, which family, which auntie.
Kwa familia gani? Kwa shangazi yangu gani? Lakini wakati niko napita, nilikutana na watu walioitwa na Mungu kweli.
But when I was going through, I see the servant of God who was calling by God.
Wakasema ya kwamba maisha yako ni fumbo.
They says that your life is a secret.
Maisha yako ni fumbo.
Your life is a secret.
Mpe Yesu maisha, afumbue chenye kinafichama ndani yako.
Give God your life so that he can reveal what is behind inside of you.
Ndiyo maana leo hata kama sifanyi vingi mbele yako,
That's why today, even though I'm not doing a lot,
shukuru Mungu hata hii kwa hili moya.
thank God even by this one.
Amen.
Wenda kuna siku tulipokutana
Amen, amen.
Maybe there's some day that we met.
uliwahi kukata tamaa, lakini tulipoongea ukasikia moyo wako unafufuka.
You were already discouraged. But when we talked, you again your heart being revealed.
Amen, amen.
Sikukuwa hivi,
I wasn't like this.
Amen.
ni sababu nilikutana wa kunilea na
Because I was
Amen,
wakanitia moyo.
reaching the people care about me.
amen.
Haleluya!
Amen,
Praise the name of the
Ndiye
amen.
Lord.
maana Ndiye maana, ndiye maana, ndiye maana kwa jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, sio mpaka Mungu anitendee mimi, lakini hata nikukute mu situation yoyote nitakwambia hivi, yuko Mungu.
That's why, that's why, that's why, that's why the way I am, the way I am, the way I am. It's not only God can do for me. But if I can find you in a situation, I will tell you this.
Hayo unayoyapitia ni temporary, utapita,
Pray God. This you are going through is only temporary. You will travel through.
Amen.
You will
utapita.
Amen, amen.
travel through.
Asante Yesu.
Kichwa cha neno
The theme of today, it's saying this.
kinasema hivi. Kichwa cha neno kinasema
The theme says,
mwanadamu
a human being
ni siri inayotokana na Mungu
is a secret that I depend on God.
na hakuna wa kuifumbua
And there's not anyone who can reveal without God himself.
asipokuwa Mungu peke yake. Kama wewe unatokana na Mungu, hakuna wa kufumbua siri ya maisha yako.
If you are depending on God, there's not anyone who can reveal your secrets.
Mkaribie Bwana.
Approach God.
Unajua
You know,
kuna watu wanasema, unajua hii kusema kumpa Yesu maisha ama kuwa ndani ya Yesu uwe kiumbe kipya inaitwa kuzaliwa mara ya pili.
there are people say, to give in Christ life or to be in Christ to be a new thing, new creation, is to be born, to be born second time.
Kuna watu wanasema hivi, ule fulani amegeuka tena.
There are people saying, this person, they have changed again.
No, alikuwa hajageuka.
No, they have not changed.
Alikuwa hajageuka.
They did not change.
Alikuwa bado hajazaliwa.
They wasn't be born yet.
Alikuwa ameficha makucha.
They was hiding the nails.
Kuna watu ambao hawajabadilika, wanangoja opportunity tu.
There are people, they have not changed. They are waiting for opportunity.
Wanangoja opportunity wakuonyeshe asili yao.
They are waiting for opportunity so they can show them their behavior.
Walikuwa hawajabadilika, lakini aliyebadilika amebadilika tu, akiwa ndani ya Yesu.
They did not change. But the one who's changed, changes truly in Christ.
Akikula ni yule yule, akilala ni yule yule, maana amebadilika, amekuwa kiumbe kipya.
When they eat it's the same. When they're angry, the same. Everything has changed. They have become a new creation.
Sasa sikutumi Ukristo wa kwenda kungoya opportunity.
But I'm not sending you the Christian of waiting for opportunity.
Nakwambia Ukristo wa kuzaliwa mara ya pili.
I'm telling you the Christianity of being born second time.
Wewe utokane na Mungu.
So you can be depending on God.
Wewe utokane na Mungu.
Be dependable on God.
Mungu atafsiri maisha yako.
And God. And then it the God will shepherd your dream.
Kitabu cha Mwanzo.
Genesis.
Pastor Emmanuel utatusaidia sana.
Genesis.
Nitakata maneno kama sitamaliza. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 14.
Genesis 40, 14,
Alafu taruka uende 23.
and then 23.
Taomba Baba Dina asome Wafalme wa Pili sura ya 26, sura ya 6 mstari wa 26 na 27.
Papa Dina, 2 King 26, 6, 26 to 27.
Ataanza Pastor Emmanuel.
Pastor Emmanuel will start.
Mwanzo 14, Mwanzo 40 14 na utaruka uende 23.
Genesis 40, 14, and into 23.
Kisha Baba Dina ataunganisha.
Unasoma Mwanzo 40 mstari wa 14 nasema, ila unikumbuke mimi
Ila unikumbuke mimi
Please remember me
utakapopata mema,
utakapopata mema,
when you're going to receive good,
ukanifanyie fadhili
ukanifanyie fadhili na kuomba,
na kuomba, ukanitaje kwa Farao
ukanitaje kwa Farao,
na kunitoa katika nyumba hii.
nitoke mwa hii nyumba.
so I can leave this house.
23 Pastor.
23 inasema, lakini huyo mkuu wa wanyweshaji
23.
Lakini huyo mkuu wa wanyweshwaji hakumkumbuka Yusufu,
hakumkumbuka Yosefu,
Did I remember Joseph?
alimsahau.
He forgot him.
alimsahau. Baba Dina unganisha.
Tunasoma Wafalme wa Pili 6:26 hadi 27.
Ndiyo, ndiyo.
Neno la Mungu linasema, ikawa mfalme wa Israeli
Ikawa mfalme wa Israeli
The king of Israel,
alipokuwa akipita ukutani,
alipokuwa akipita ukutani,
when he was going on a wall,
mwanamke mmoja akamwita akisema,
mwanamke mmoja akamuita akisema,
one young lady called him,
unisaidie bwana wangu mfalme.
Bwana mfalme unisaidie.
my king, help me.
Akasema,
Mfalme akamwambia,
The king says,
Bwana asipokusaidia
Bwana asipokusaidia
if God doesn't help you,
nikusaidieje mimi?
mimi nitakusaidieje?
how can I help you?
Ya uwanjani mwa kupuria au ya ushinikizoni?
Amen.
Amen.
Simama pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nilitaka kuzungumza kizazi cha Yusufu.
I want to speak about the generation of Joseph.
The birth of
Lakini naona muda umeisha ili nifikie kwenye point ya message.
but I see the time has run. So I can get to the point of the message.
Yusufu mwana wa Yakobo
Joseph, the child of Jacob,
alizaliwa katika
he was born in
ndugu 11 ukiweka pembeni Dina.
11 siblings if you put Dinah aside.
Kwa hiyo kwa hesabu Yusufu alikuwa mtoto wa 11.
In the mathematics, Joseph was 11 child.
Na kizazi hiki cha Yakobo kilipatikana kwa wamama wanne, kwa Raheli na Lea,
And at this birth of Jacob, there was the four mothers, Rahel and Leah,
alafu na wavijakazi wawili,
and then also the two servants,
umoja wa Lea mwingine wa Raheli.
one for Leah and another one for Rahel.
Na kupatikana kwa Yusufu kulikuwa changamoto.
And on the birth of Joseph, there was a big challenge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Mama yake alipendwa na Yakobo sana,
Amen, amen.
Because Jacob loved the mother so much, the wife so much.
lakini kuna kitu kimoja Yakobo alishindwa kumupa Raheli,
But there was one thing Jacob couldn't give Rahel.
na ni kupata mtoto.
It was to have a kid.
Na ilifika wakati Lea ndugu yake anazaa
And it was a time Leah gave a birth
na hata vijakazi wanazaa,
and her servant gave a birth.
na ikafika wakati Raheli akakata tamaa, akaenda kwa Yusufu, kwa Yakobo, akamwambia, Bwana, naomba unipe watoto, usiponipa watoto mimi nitakufa.
And it came a moment Rahel was discouraged. He went to Jacob. He tell him, I want you to give a children. If you don't give me kid, I'll be kill myself.
Biblia inasema Yakobo alikasirika, akamwambia mke wangu ya kwamba mimi ni Mungu,
The Bible says Jacob was angry. He tell his wife that I'm not a God.
kama ingelikuwa uwezo wa watoto ninao
If I could have that capacity of giving kid, I could give you.
ningelikupa. Mimi sio Mungu anayepana watoto.
I'm not a God. The one who give a kid.
Oh! Akamwendea Yakobo, nipe watoto.
He went to Jacob, give me children.
Yakobo akasema mwishowe Raheli akamwambia, basi kamata kijakazi wangu ulale naye, akipata mtoto ataitwa ni wa kwangu.
Jacob says, the end. Rahel says, please took one of your servants, sleep with her. If they can have a kid, they'll be called out my kid.
Biblia inasema Yakobo akafanya hivyo, akafanya hivyo.
The Bible said Jacob, he did the same thing. He did the same thing.
Mwishowe Raheli akaona mtoto wa kwanza wa Lea,
To the end, Rahel, he see the firstborn of Leah.
mtoto wa kwanza kwa tumbo la Lea anaitwa Rubeni,
The firstborn of Leah, he was Reuben. He came.
anatoka porini akiwa na tunguja mbegu, kamata tu mbegu.
He was coming from the forest. He was some seed. He had some seed.
Na Lea alipoziona
When Leah sees those seed,
akafikiria labuda ndiyo maana dada yangu anapata watoto.
she was thinking that that's the reason why my sister's having kids.
Na usiku huyo ilikuwa usiku ambao
And that night, it was a night
Yakobo atalala kwa Lea,
Jacob will sleep to Leah.
lakini Lea, Raheli ilikuwa atalala kwa Raheli, samani.
But Rahel, he was supposed to sleep on a Rahel house.
Lakini Raheli alipoona zile mbegu akamwambia ndugu yake, dada yake, unisaidie na mimi kwa hizo mbegu za ndugu yako.
But Rahel, when she saw the seed, and then she told her sister, please help me those half of those seed.
Kumbuka ndoto ya Farao, yuko anatafuta suluhisho mpaka kaenda kwa wachawi.
Remember the dream of Pharaoh. He was looking for solution. Till he went to the witchcraft.
Raheli kama mwanadamu yuko anatafutisha,
Rahel, as a human being, she was looking.
lakini
But
aseme usiku huyo
that night,
Yakobo akalala kwa Lea, na huyo usiku Lea akapata mimba.
Jacob slept over to Leah. And Leah have a pregnant.
Raheli akakula mbegu,
And Rahel ate the seed, but there was nothing.
hakupata mtoto.
No kid.
Kumbuka nilivyokuambia alivyokuwa anahangaika. Alienda kwa mume wake,
Remember I told you he went to her husband?
mwishowe akasema basi kwa kijakazi, mwishowe akasema unipe mbegu.
At the end, if go to the servant, and the end, give me the seed.
Kama Mungu ndiye anabeba fumbo ya maisha yako, hata wengine waende kuwachawi wafanikiwe, wewe hautafanikiwa, sababu wewe unatokana na Mungu.
If God's the one take the secret of your life, even people can go to the witchcraft succeed because you are depending on God.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linaniambia baada ya kuzaliwa Lea, Dina,
The word of the Lord is telling after Dinah getting born, God
Mungu akamkumbuka Raheli.
remembered Rahel.
Kukumbuka maana yake muda wa Mungu, sio muda wa Yakobo,
To remember, it means the time of God. It's not the time of
Amen.
sio muda wa
Jacob.
Oh, haleluya!
Amen, amen.
Amen.
Sababu gani?
Because why?
Anatokana na Mungu.
Because it's depending on God.
Aseme Mungu akamkumbuka, muda wa Mungu ukafika,
And it says that God remembered him. The time of God has reached.
Raheli akapata ujauzito.
Rahel, she has a pregnant.
Sijui walikuwa walishasema mangapi, sijui maneno yaliyosemekana, wewe mwenyewe unajua, lakini aseme akapata ujauzito.
I don't know how many times they were speaking about her. I don't know the word they were speaking over her. You know yourself. But the Bible says she was pregnant.
Jina la Yusufu ndilo litakupatia picha ya maisha ya Raheli.
The name of Joseph, that's what's going to give the image. That's the way it's going to give you the image of Rahel.
Maandiko yanasema siku Raheli alipojifungua anajiuliza maswali, ni mimi siyo mimi?
The Bible says when Rahel, when she gave a birth, she was asking questions. It's me or it's not me?
Maandiko yanasema Raheli akasema ya kwamba huyu mtoto ataitwa Yusufu kwa sababu Mungu ameniondolea aibu.
The Bible says, Rahel says, she said, this kid, he will be called Joseph because God has removed my shameness.
Amen, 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 amen. Amen.
Huyu ni mwanadamu.
This is a human being.
Na mimi kuna sana sema
There's times that I says to
Mungu anipatie katoto kana mke katanisongea ugali.
God, give me a young girl that can cook the food for me.
Mungu anipatie katoto kana ume.
God, give me a man.
Hiyo ni kama mwanadamu.
That's just as a human.
Hiyo ni picha moja ya Yusufu ambayo Raheli alisema Mungu ananiondolea aibu mbele ya watu.
That's the one picture of Joseph that Rahel says, God has removed the shame in front of the people.
Lakini vision, picha ya pili ambayo Mungu alikuwa nayo juu ya Yusufu ni kubwa kuliko ya ene Raheli.
But the second vision God has for Joseph was bigger than what Rahel.
Amen. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, amen.
Yusufu akaota ndoto.
Joseph, he had a dream.
Aseme ndoto ya kwanza, akaona miganda.
The first dream, the banana tree.
Akaona miganda.
You see the banana trees, 11 trees.
Aseme 11 inashujudia mganda umoja.
And then he was bowing down one tree.
Akaenda kuambia ndugu zake.
He went to tell his brother.
Wa ndugu zake wakasema, maana yake si tutakushujudia wewe.
His brother says, so that means we have to bow down for you?
Yakobo akasema mimi sijui.
Jacob says, I don't know.
Yusufu akasema mimi sijui. Ni ndoto tu.
Joseph says, I don't know. It's just a dream.
Safari ya pili akaona nyota, akaona na mwezi.
Second time, he see the stars and a moon.
Sikiliza niwaambie.
Let me tell you.
Nisikiliza nikwambie.
Let me tell you.
Hey!
Amen.
Safari ya kwanza, Yusufu na ndugu zake walionekana kama miganda.
First time, Joseph with his siblings, they were seeing as a banana trees.
Safari ya pili wakaonekana kama nyota.
And the second time, they were like stars.
Amen.
Watu wale wale.
The same people.
Ndiyo maana Mungu anapiga chenga shetani.
That's why God and giving around the devil.
Hajui kwa kukukamatia.
They don't know what to catch you.
Asubuhi anakuona hivi.
Tomorrow they
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
praise the name of the Lord.
Sababu maisha yako
Amen.
Because your life, it's not in the
haiko msysteme.
Amen.
system.
Kwamba ukiona miganda tu maana yake unamuona Yusufu.
So if you see the trees of banana, you see Joseph.
Hallelujah.
Yusufu anaweza kuwa nyota tena.
Joseph can be also a star.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen, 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 amen.
Ndiye maana
That's why
maono wala mafunuo.
the vision or the revelation.
Nilishaona watu wanaandika kitabu.
I see people written the book.
Ukiona mbuzi tafsiri yake ni hii.
If you see about God, the meaning is like this.
Dakika hiyo Mungu anasema ile mbuzi ni nini?
In the same minute, what God is saying about the goat.
Mungu alitoa Israeli Misri.
God have brought Israel from Egypt.
Lakini kukimbia kwa Yesu akaenda Misri.
But when he run, Jesus ran away, he went back to Egypt.
Misri wakati ule wa Yesu ilikuwa inamaanisha nini?
What the meaning of Egypt, the time of Jesus Christ.
Amen.
Pastor Polydor alikutana na hivi.
Pastor Polydor reached this.
Papa Modena amekutana na sura kama ile ya nani?
Papa Modesto reached another place.
Usiviunganishe.
Please do not put them together.
Kwangu ilikuwa na maana gani?
To me, it wasn't what kind of meaning on Papa
Kwa Papa Mode ina maana gani?
Amen.
Modesto meaning.
Ndiyo maana tunamuita Mungu.
That's why we call God.
Hatuwezi kuandika vitabu vya kutafsiri mambo ya rohoni.
We cannot write in books to interpret the spiritual thing.
Mtafsiri ni Roho Mtakatifu.
The Holy can translate the
Amen, amen, amen.
Kwa dakika hiyo tafsiri yake ni nini?
Holy Spirit in that same time. The meaning of that thing.
Amen.
Tatizo ni moya mimi na wewe, lakini umeona maana mbili tofauti.
The problem is on you and me. But we see the two things different.
Amen.
Yusufu Acha nikimbie.
Joseph, Let me run quick.
Anajikuta gerezani.
He found himself in a prison.
Anajikuta gerezani.
He found himself in a prison.
Kama mwanadamu.
As a human being.
Kama mwanadamu.
As a human.
Yuko ndani ya prison.
Is in a prison.
Akatafsiri ndoto.
He interpreted a dream.
Katika kutafsiri ndoto, akamwambia yule mfanyakazi wa Farao,
When he interpreted the dream, and he told the servant of Pharaoh,
aseme ukifika kwa Farao, unisemeye, uniteteye kule, uniteteye, uniteteye.
says, when you reach to Pharaoh, please talk to him about me. Please talk to him about me. Talk to him about me. Please defend me.
Lakini ukumbuke neno.
But remember one thing.
Kumbuka neno.
Remember one word.
Kuna mama moja aliona mfalme, akasema, mfalme, hivi nakuona wewe, wewe ndio uko topu ya watu wote.
There's one lady. They see the king. They said, look, king, there I see you. There you are on the top of everybody.
Kukuona wewe matatizo yangu yanaisha,
I see you, my problem is done.
Amen.
shida yangu inaisha.
My trouble is done.
Lakini mfalme akamwambia, mama, tosha macho kwangu.
But the king said, hey, lady, please remove your eye on me.
Mungu asipokukusaidia, sikiliza nikwambie,
If God doesn't help you, let me tell you,
ukiona ninaleta msaada kwako,
if you see I bring a help to you, it's not me.
sio mimi. Mungu ameamua kukusaidia kupitia mimi.
God have decided to help you through me.
Amen, amen.
Maana Mungu asipokusaidia,
If God doesn't help you,
hey. Yusufu ni mali ya Bwana, ni mpango wa Mungu.
Joseph, it's a God, it's a plan of God.
Lakini anamwambia mtu mmoja, unikumbuke, unikumbuke, ona kwenye niko.
But it's telling one person, please remember me. Please remember me. See where I am.
Biblia inaniambia vizuri, aseme alivyokwenda kule hakumkumbuka, hakumkumbuka, hakumkumbuka.
The Bible is telling me well. It says, when that person went there, he did not remember him. He did not remember him. He did not remember him.
Maana Mungu asipokukumbuka hakuna wa kukukumbuka.
Because God, if he doesn't remember you, there is no anyone can remember you.
Mungu asipokukusaidia hakuna wa kukusaidia.
If God it doesn't help you, there is no anyone who can help you.
Twende kwa haraka.
Let's go quick.
Papa nani? Mtumishi wa Mungu. Nafikiri Papa Rama, Biblia yako ni NIV sawa sawa na mwalimu.
Is it NIV?
Nisomee kwa ile NIV yako. Mwanzo 41 mstari wa 9.
Genesis 41:9.
Mwanzo 41 na mstari wa 9. Inasema hivi: Ndipo mnyweshaji mkuu alipomwambia Farao,
Ndipo mnyweshaji mkuu alipomwambia Farao,
leo nimekumbushwa
leo nimekumbushwa. Nani aliyemkumbusha?
Who remind him?
Nani aliyemkumbusha?
Who reminded him?
Na aliyemfanya ule ndugu asimkumbuke Yusufu.
And the one who did that person do not remember Joseph.
Alipomkumbusha anasema leo nimekumbushwa.
When they remind, said, today I have been reminded.
Alipokumbushwa alinyamaza kimya.
When he been reminded, he didn't did he remain quiet?
Alinyamaza kimya.
Did he remain quiet?
Acha kupambana na watu.
Please do not fight with people.
Mtafute Mungu.
Look for God.
Mungu akigusa watu juu ya maisha yako, hakuna wa kujizuia.
God can touch people because of your life. There's no anyone's going to, even a witchcraft can put themselves together.
Hata wachawi wapangane, hata wasimame kufunga milango, wakifunga kushoto, kwa sababu ni muda wa Mungu, kulia kutafunguka.
Even they can go. They block left. Because the time of God. Also, right is going to be open.
Wakingoja asubuhi, Bwana atafungua usiku.
They're going to wait today. God is going to open the night.
Wakifunga usiku, Bwana atafungua asubuhi.
If they close the night, God is going to open in the morning.
Aseme leo nimefanya nini?
I said, today what?
leo nimekumbushwa
Leo nimekumbusha.
Today I've been reminded.
kuhusu kosa langu.
Baada ya miaka miwili
After past 2 years,
Yusufu yuko anasema duniani hakuna wema kweli.
Joseph was saying, in the world there's no good.
Ule baba kweli.
That father,
Ule baba kweli. Sikiliza, Mungu akikukumbuka,
listen. If God remember you,
mbingu ikipiga kengele,
if the heaven clap for you,
hata kama watu wanasema uje ni maboko kwako, atatoa sababu Mungu amekukumbuka.
even people can say no because God have remember you.
Amen.
Nikikuwekea mkono ukipona, sio mimi, Mungu amekukumbuka.
If I put my hands on you, you get healed. It's not me. God has remembered you.
Mimi amenitumia tu.
He only used me.
Nikija nyumbani nakutana mnataka kulala njaa, na nikatoa unga, sio mimi, Mungu amekukumbuka sababu.
If I come to your house, I see you're about to sleep hungry, and I give you something. It's not me. God has remembered you because
Hey, haleluya. Maandiko yanasema
the word says,
Yusufu akasema unikumbuke.
Joseph said, remember me.
Baada ya miaka miwili, nataka kwenda kwa haraka.
After 2 years, I want to go quick.
Baada ya miaka miwili
After 2 years,
aseme
says,
leo nimekumbushwa kule gerezani kuna Mwebrania.
have been reminded. In a prison, in a Hebrew, there is a Hebrew in a prison.
Kuna Mwebrania. Akamwambia Farao, ukikutana naye huyo Mwebrania, akamwambia, Biblia inaniambia hivi, tungesoma fasi ungesikia,
And he told Pharaoh, please, if you see him, you see that Hebrew guy, see, the Bible is telling me this. If we can read that place, you'll be,
ungenitupia hela.
you can throw the money to me.
Aseme Farao akatuma watu, aseme huyo sio wa kungojea,
I said, Pharaoh sent people. That person is not to wait for him.
wende uniitie naye.
Please go call him for me.
Aseme wakakimbia,
They run quick.
wakamkamata Yusufu, akanyoa nywele, akavaa mavazi.
They bring Joseph. He shaved. He dressed up.
Utasoma vizuri.
Read the Bible.
Akavaa mavazi, akabadilisha mavazi, wakambeba ikulu.
He changed the clothes. They took him to the palace.
Lakini nataka kumalizia kuneno moja.
I want to finish with one word.
Papa, nani mwenye atanisaidia Swahili ile? Soma papa. Nisomee Pastor Emmanuel. 41, 40 na 41, 41 mpaka 44. Mwanzo ile ile.
Genesis 41.
Unasoma Mwanzo 41, tunaanza kwa mstari wake wa 20, 41 pia. Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu,
Pharaoh told Joseph,
tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
I have placed you above the whole entire Egypt.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake,
Farao akavua pete yake ya muhuri kashe,
Pharaoh took his ring.
akaitia mkononi mwa Yusufu,
akaweka mkononi mwa Yusufu,
He put it in Joseph's hands.
akamvika mavazi ya kitani nzuri,
akamuvika mavazi, wakamuvika au akamuvika, akamuvika,
akamvika mavazi
They dressed him a robe.
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
na kumvalisha mkufu wa dhahabu,
akampandisha katika gari lake la pili,
Wakamupandisha au akampandisha.
akampandisha katika gari lake la pili
Amen.
Amen.
alilokuwa nalo.
Ndio.
Amen.
Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Sikiliza.
Amen.
Listen.
2 years ago, miaka 2 iliyopita.
Let's ask 2 years past.
Ndio maana usiweke kumoyo yenye watu wanasema juu ya wakati unapitia mapito.
That's why don't put what people are saying when you are going through trouble.
Wanadamu wanabadilika kila dakika.
People are changing every day.
Tena utusamee juu tulikuwa tujue ni yatatokea mbele.
Please forgive us because we do not know what's going to come ahead.
Maandiko yanasema miaka 2 iliyopita mke wa Potifari
The word says, after 2 years pass, the wife of Potiphar,
anatoka nje na nguo.
he was going outside with a clothes.
Yusufu yuko kifua wazi.
Joseph was half chest.
Alikuwa analalamika nini?
He was crying.
Kwa Swahili ya Tanzania wanasema mbakaji, mbakaji.
In Swahili of Tanzania, they says, raped, raped.
Yusufu yuko kifua wazi.
Joseph was chest open.
Humiliation,
The humiliation, the prison,
prison, mauti ndani ya shimo.
the death inside of the hole.
Wanalalamika mbakaji, mbakaji.
They were crying. The raptor, the raptor.
Unajua kuko watu wanatafutisha kwenye watakula.
You know that. There are people are looking where they can eat.
Watu wote wakawa upande wa Potifari na mke wake,
Everybody were going on Potiphar's side because Potiphar was on the top.
sababu Potifari ndio alikuwa kutopa. Nani amsemee huyu?
Who's going to help Joseph?
Nani asemee Yusufu?
Who's going to help Joseph so we can lose the job?
Tupoteze kazi. Wote wakakuwa upande.
All of them, they understand.
Kama utakuwa na kitu, hata watu wanaona realite yako, hata wakiona huko mkweli, wote wataenda nyuma ya mwenye kukupiga vita, sababu yuko na mkate.
If you don't have anything, if the people can see the reality, if they can know your truth, they will go on the side of the one who's fighting for you because they have a bread.
Lakini ninachokwambia, hawajui kesho.
But what I want to tell you, not about tomorrow.
Amen. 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 Amen.
Miaka 2 iliyopita,
2 years pass.
mubakaji, mubakaji, kamata ye, kamata ye.
The raptor, the raptor. Chase him, chase him, chase him, chase him.
Neno la Mungu linasema nini?
The word of the Lord says what?
Ukisoma hapa,
If you are reading there,
tawaomba dakika 5.
I'm only going to ask him for 5 minutes more.
Ukisoma ku 41 14 mpaka 16, utaona gisi aseme Yusufu akabadilisha manguo kutoka gerezani anakuja.
41:14. You see how Joseph changed the clothes from the prison to the palace.
Kitu ninachotaka nikwambie, kutoka gerezani walimvua mavazi ya gereza,
What I want to tell you, from the prison, they removed the clothes of prison.
wakamvalisha mavazi ya kutoka gerezani kufika ikulu.
They put them on clothes to move from the prison to reach on a palace.
Kufika ikulu.
To reach on a palace.
Kulikuwa mavazi ya mprison na kulikuwa mavazi ya njiani ya kutoka gerezani mpaka ikulu.
There was a clothes of a prison. There was a clothes to go in the streets. To move from the prison to the palace.
Haya mavazi yalikuwa temporary.
This clothes, it was only temporary.
Sijui kama walimvalisha au walijivalisha, lakini ikulu kulikuwa mavazi ambayo kulikuwa shughuli, kulikuwa shughuli ambayo Farao hakuhitajika mtu mwingine aifanye.
I don't know if they dressed him or he was dressing himself. But in the palace, there was clothes. Those clothes, there was a job. That job, Pharaoh did not need it. Any other person can do.
Ilikuwa ni kazi ya Farao mwenyewe.
He was the Pharaoh himself.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ya Farao mwenyewe.
Amen. Amen.
Himself.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema
That's why the Bible says,
Amen.
nikiinua hakuna wa kushusha.
if you have lived, there's no anyone can decrease.
Amen.
Nikiinua,
If you have lived, hallelujah.
Amen. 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 Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen.
angelivikwa na wanadamu wengine.
If you can be dressed by human,
Huyu Farao ni nani?
who is Pharaoh? The king.
Akavua, akamuvika.
He removed. He started dressing him up.
Ndiye maana ndugu yangu, Mungu akusaidie uelewe.
That's why, my beloved, God help you to understand.
Mungu akusaidie uelewe.
God help you to understand.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mbele ya Wamisri wote
Amen.
In front of all Egypt and all those who was crying the rape.
na wenyewe walilalamika mbakaji. Unisikilize.
Listen.
Farao
Pharaoh,
akamuvika, akatoa pete,
he dressed him up. He removed his own ring
aseme ya muhula,
with the stamp.
akamuvalisha, akatoa mkufu, akamuvalisha, akamwambia,
And he dressed him. And also he dressed him the chain. He put on him. And he told him,
akampandisha juu ya farasi.
he lifted him up in top of when they saw, Pharaoh did not say, Joseph did not say.
Walipoona Farao akusema, Yusufu akusema, walipoona walioita mbakaji wakalalamika.
When they saw, they want to call him, they said, hallelujah.
Oh, haleluya! Sikia wakalalamika,
Amen.
Listen what they cry.
aseme pigeni magoti mwe,
Said, clap your hands.
Amen.
pigeni magoti.
Amen. Amen.
Clap your hands.
Eh Bwana, pigeni magoti, hapana heli.
Oh, bow down.
We
Bow down. Sorry, but bow down.
piga magoti, pigeni magoti.
Amen.
Bow down.
Amen.
Wapigie nani? Farao.
Who you gonna bow for?
Yusufu.
Joseph or Pharaoh?
Yusufu.
Aseme pigeni magoti.
Say, bow down.
Mtu angeenda kuwauliza, eh bwana, wewe ulisema jana ni mbakaji.
If a person can go ask them, would you say yesterday was a rape?
Aseme acha, huyu ni wagezeho, ni
Oh, be quiet. Oh, we have a rich here.
Amen.
wagezweho.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Wangewakumbusha, ewa haujui kama mke wa Potifari akikuona unasema hivi, aseme achana ya ule vyake vimepita, huyu ndio iko kutopu,
If they can remind them, you don't know that. The wife of Potiphar, if they see you say this, no, be quiet. He has she has passed. This is the one on the top.
Amen.
huyu ndio iko kupashe.
This is the one on the top.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Amen.
Wakalalamika, wakalalamika, aseme pigeni magoti mwe, pigeni magoti.
They cry. They cry. They said, kneel down. Kneel down.
Amen.
Sikiliza,
Listen.
Yusufu aliongezeka kilo,
Joseph was adding weight.
aliongezeka urefu.
He was high.
Hapana.
Yusufu
Joseph,
alibadilika nini mpaka wampigie magoti?
he did not, what did he change so they can clap their hands for him?
Sikiliza, vile vitu Farao alivyomuvika
Listen. The stuff that Pharaoh put on him,
ni ofisi
it was in the office.
pamoja na kimo, pamoja na miaka yake na urefu wake, walichokiheshimu hawakuheshimu Yusufu, waliheshimu ofisi ambayo Yusufu amepewa.
Even though his age, even though his age and his tie, and his tie, but there's something that they respect. They did not respect Joseph. They respect the office that
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Joseph was in.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
The name of the
Amen.
Watu
Lord.
Amen. Amen.
kukuheshimu
Amen.
People to respect you.
hawatakuheshimu wewe, wataheshimu ofisi Mungu anakuweka ndani.
They're not going to respect you. They respect the office that God has put you in.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Byenye Farao alimuvalisha,
The stuff that Pharaoh put on him, they knew the meaning of it.
walijua tafsiri yake. Wakasema kwenye kuvikwa hivi
They said the one who's getting put on this,
hawasimamagi kwenye anapita, hawasimamagi bwima mbele yake.
where he's going, you can stand like this.
Yusufu hayasema, wakapiga makelele, wakapiga makelele.
Joseph haven't said anything. They cry, they scream, they scream.
Mungu wa mbinguni atafanya watu wabadilishe kauli.
They said, the Lord of the heaven, let people, he was going to make people to change the
Amen.
Usiangalie past yako,
world. Don't look your past.
Amen.
usiangalie ya leo, njoo kwa
Don't look your present.
Asante Yesu.
Yesu abadilishe historia,
Come to Christ so he can change your
Hallelujah.
maana maisha yako wewe
life. But your life
Asante Yesu.
hayatakuwa ndani ya Google.
is not in the Google.
Asante Yesu.
Jambo la kufuata, maandiko yanasema Yusufu akatoka mbele ya Farao
Second thing, the Bible says, Joseph, he came in front of Pharaoh
akatembea Misri nzima.
and he walked the whole entire Egypt.
Unisikilize.
Listen,
Yusufu alikuwa gerezani.
Joseph, he was in a prison.
Yusufu alikuwa ndani ya nyumba ya Potifar.
Joseph was in a Potiphar's house.
Potifar alimpa nyumba yake na vyenye ndani ya nyumba na shamba.
But the Potiphar gave him his house and everything that was inside of his house.
Maana yake alikuwa na dependre na familia ya Potifar.
He was depending the family of Potiphar.
Lakini Mungu alikuwa anamwandalia Yusufu nchi nzima.
But God was preparing Joseph the whole entire country.
Kwa hiyo nyumba ya Potifari kulikuwa test.
Instead of the house of Potiphar, there was a test.
Kama Mungu atamtrust
If God can trust him, Joseph
Yusufu, Yusufu akaonekana kuwa mwaminifu.
was seen a faithful man.
Walimpropose zambi ndani ya nyumba ya Potifari.
They proposed him a sin inside of the house of Potiphar.
Yusufu akasimama katika kweli ya Mungu.
But Joseph, he stood in the trueness of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Mara nyingine watu wanastaki eneo moja, maana Mungu anakuteste kidogo.
There are some people stuck at one spot because God has to test you a little bit.
Watu Mungu amewatesti na Marekani,
God has tested people with America.
wanamgeuka Mungu, kumbe hawajui kesho yenyewe Mungu alikuwa amewaandalia.
They have give God back. They don't know what God was preparing tomorrow.
Mungu alikuwa amewaandalia.
God was preparing a better tomorrow.
Jioni ya leo, mwanangu, mama yangu, hayo unayoyaona, baba yangu, Mungu hajafanya kitu na wewe.
This evening, my son, my mother, what you are saying, my brother, my father, God is going to do something with you.
Makubwa yako mbele, mema yako mbele.
There are big steps ahead. Good deed ahead.
Uwe mwaminifu kwa Mungu.
Just be faithful to God.
Toka kwenye maisha hayo, mpe Yesu maisha yako.
Live in that life. Give God your life.
Maisha yako isiingie ndani ya system.
Please don't let your life to go in the system.
Wachawi wasigugu maisha yako.
Let not let the witchcraft to Google your life.
Maisha yako ya dependre na Mungu mwenyewe.
Let your life depending on God.
Amen.
Uko wapi jioni ya leo?
Where are you this evening?
Uko wapi?
Where are you this evening?
Wenda umekata tamaa.
Could be you have already discouraged.
Wenda adui anakuambia hii ndio maisha yako.
Maybe the devil is already telling you this is your life.
Inawezekana ulipata esheke wakati mmoja.
Maybe you was already tried so many times.
Inawezekana umekutana na mambo ukavunjika moyo.
Maybe you went through a lot and you're already discouraged.
Na wengine wakakutafsiria kwamba hivi
And the people that interpreted you that this, this, this.
hivyo kabisa. Lakini leo nakuja kukuambia kwamba yuko Mungu.
But today I'm coming to tell you there is God.
Yuko Mungu.
There is God.
Yule ndugu, baba na mama walipokufa, akaona labda maisha yake yamefika kumwisho, akaanza kujidroge.
That man, when his parents passed away, he sees his life as worthless. He started drugging himself.
Lakini hakujua kwamba Mungu yuko na plani kubwa kuliko ya baba yake na mama yake.
But he did not know that God had plans for him better than his father and his mother.
Unaweza poteza mtoto, unaweza poteza mume, unaweza poteza mke, watu wakashangaa.
You can lose a child. You can lose a husband. You can lose a wife. People can be surprised.
Wenda na wewe ulikuwa unadhania ya kwangu imekwisha, lakini yuko Mungu, yuko Mungu.
Maybe you were thinking that my life is done. But there is God. There is God.
Karibu pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu Pastor Lupande.
Welcome, Pastor Lupande.
Jioni ya leo kama upo, yawezekana umestaki eneo moja.
This evening, if you are, maybe you are stuck at one spot.
Wenda umerizika na kufika Amerika.
Maybe you are satisfied to come to America.
Wenda umerizika na vitu vidogo vidogo.
Maybe you are already satisfied with the small thing.
Tunachokihitaji, Mungu ayatafsiri maisha yetu na tusikose mbingu.
What I want, God have to interpret our life so that way we don't miss the heaven.
Mungu alimfanikisha Yusufu chini ya jua
God succeeded Joseph on earth and also the heaven he did not miss.
na mbingu hakuikosa. Karibu kama upo, uje hapa mbele.
If you are here, please come to the front.